Jamani, tuko na dada Jackie, dada mwenye mradi, aweze kutuambia ni faida gani ambazo anazipata endapo atavuna ama amevuna uyoga ukiwa mteke, ukiwa hujakomaa sana. Ni faida zipi dada Jackie unazipata? Naomba tueleze machache.
Kwa kweli nimevuna toka juzi, nimeanza kuvuna uyoga. Nimevuna uyoga ukiwa mteke. Kitu ambacho nimekiona bado uyoga uko freshi, mzuri kabisa, vile vile kama uyoga mpya ambao nikiweza kuuvuna kama mwingine ambao naweza kuuvuna kesho. Yaani unakuwa ni mzuri, mlaini na unakaa, yani uko vizuri kabisa na uweze hata ukaamini mtu akikwambia kama uvuna uyoga nimevuna siku 2 zilizopita.
Na kitu kingine dada Jackie, tueleze unakutana na changamoto gani hususan wewe ni mteja, I mean ni mwanafunzi mpya kwenye hii biashara, unakutana na changamoto gani hususan changamoto za kihuduma na vitu vingine kama hivyo?
Kwa kweli changamoto za kihuduma, yani unapata changamoto kubwa, na wakati mwingine unakuwa na mawazo kuwa unaweza ukasema uyoga huo hauwezi kufanya nini, hauwezi kutoka. Kwa sababu unaweza ukaja ukaangalia unakuta mfuko kabisa wote umeshakuwa mweupe, lakini hakuna mazao yanaweza kutoka. Nilipata changamoto sana katika wiki 2 hizo zilizopita, lakini namshukuru Mungu kwa leo nimeanza kuona asubuhi nilipoingia shambani nimeona mifuko mingi imeanza kufanya nini, imeanza kutengeneza, imeanza kutoa uyoga mdogo mdogo. Lakini kwa sababu pia na maelekezo ambayo mwalimu amekuwa akiendelea kunipa kila siku na kila mara nifanye kitu gani ili niweze kuona uyoga huo mzuri kutoka.
Okay. Na unawaambia nini wakulima wengine ambao pengine wanakutana na changamoto ambazo wewe ulikutana nazo?
Wafate maelekezo kwa kweli. Nadhani maelekezo ndio kitu cha muhimu sana.
Wafuate.
Kama vile ambavyo hatutafuata maelekezo ni ambavyo vile vile hatuwezi kupata uyoga mzuri kama vile ambavyo tunategemea. Kwa sababu mimi katika maelekezo ambayo niliona mifuko mingine ilikuwa ni michafu, lakini tulifanyia usafi. Baada ya hapo sasa ndio imeanza kutuletea mazao. Kwa hiyo ni kufuata maelekezo na kufuata kile mkufunzi anachosema ili uweze kupata mazao mengi zaidi.
Okay. Sasa hili eneo ni hapa ni Ubungo, unawaambia nini wakazi wa Ubungo na maeneo ya jirani?
Wakaribie kwa kweli.
Ehe.
Kuanzia kesho nitaanza kuvuna uyoga mwingi na kuendelea nitakuwa na uyoga. Kwa hiyo nawakaribisha sana waweze kuja kuona huu uyoga na kuuonja wasikie ladha yake, na ni mtamu sana. Ukionja siku moja huwezi tena kuacha.
Ya kweli haya jamani.
Ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli.
Haya dada Jackie, basi tunashukuru sana kwa maelezo hayo machache, nadhani watu wamekusikia. Na kama kuna watu saizi wanafuatilia video hii, basi wataweza kufuata maelekezo na ushauri ambao umeweza kuwapatia. Nikushukuru sana na wote tuzidi kuwakaribisha Ubungo, uyoga unapatikana.
Asante sana.
Uyoga mteke mlaini mzuri kabisa. Njooni Ubungo jamani, muweze kuona utamu wa uyoga. Asante sana dada Jackie.
Nashukuru, nashukuru sana.